Lakini haya machozi yangu mimi hasaidii kitu chochote wala haiwezi kuleta thamani ya muuni wangu. Haya machozi ni ya kwangu, alafu muuni wangu ni muuni wangu na muuni wangu amefutika basi. Lakini thamani yetu iko wapi? Vipi kwani?
Mnadhani polisi hao ambao wanapiga na kuua raia na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa inaleta picha gani?
Picha inayokuja kwetu sisi, si hatuna picha ambayo tunaweza tukaelezea eti kwamba inaleta picha gani, lakini picha inayokuja kwetu ni kwamba wanatutendea ukatili, wanataka tunyamazishe eti kwamba nini, eti wanaona kwamba si staili gani, eti watoto tunakoroga. Sawa, hey, tumekoroga nini kwani?
Ngoja basi. Okay.
Ah.
Tunaona pole sana, tunaona unatoa na machozi kabisa.
Sikia brother, mimi ni wa kiume, ona.
Ehe.
Mimi ni wa kiume, sawa. Ukiona mwanaume analia, ukiona mwanaume analia, ujue amemkuta, alafu mimi sinalia leo. Ili ni taifa langu, alafu baridi. Basi.
Huku. Yakapita kushoto kitakuwa pite kulia au ni uongo? Cheki, alafu akampiga ndugu yetu. Cheki. Wenyewe kuweka kwenye miba ndugu yangu. Wewe sasa hivi yenyewe nikuweka kwenye miba huwezi vumilia maumivu. Yale maumivu alikuwa anasikia huwezi vumilia. Ah, cheki, hawezi vumilia alafu cheki.
Kwa jina naitwa Felix Peter, kwa jina la tumiaga mtaani naitwaga Pax. Mimi niuma sana nigi yangu kweli yenyewe nilikuwa naenda naye msibani. Imeniuma sana. Nimeenda naye msibani namsubiria hadi namaliza kuzika, hajafika. Alafu nasikia habari ndio hiyo hapo hivi kweli. Roho imeniuma sana. Lakini unajua tunamuomba Mungu, lakini hicho kitendo kilichotokea, Mungu yupo kweli, imetugusa.
Watakuwa tu cheki, watakuwa tupe mmoja.
Mungu kweli atafanya jambo kwa kitendo kilichotokea. Huwezi mfanyia binadamu.
Watupe mmoja alafu sisi tuwaonyeshe na gani.
Sasa kama ile miba, ukicheki ile miba brother, ile miba nyati yenyewe ikimgusa anakaa siku 5 maumivu anasikilizia, sembuse binadamu.
Hawajui thamani yetu.
Kwa hiyo inosu mkali, lakini sisi tumeonekana wanyama, ndio maana tukadhibitiwa. Lakini ni mtu alikuwa anaenda msibani, sio kama alikuwa anaenda alikuwa anaenda kumzika afu wakamuua.
Na hii issue ya kupiga, kwa nini hivi vyombo vinawapiga watu na haviwapigi katika namna ya kuwaonya, ila ni kuwaumiza kabisa?
Sijui ni kwa nini nashangaa. Yaani unajua nashangaa kwa sababu gani? Wewe huwezi mdaka mtu sasa hiyo ukampa adhabu. Ni ngumu. Toko msikilize anasemaje, nini shida yake, na amewashaeleza. Tunaenda msibani tuelekeze tumekosea njia na napotea.
Wanasema vijana.
Hiyo sio sababu kutokea, yani kusema mtu kapotea ndio umuue.
Kuna maeneo gani ambayo wanapiga hivyo vyombo vinapiga watu kwenye miili yao ambavyo nyinyi kama vijana mmekutana na hiyo kadhia na mnasema kwamba haifai na inaletea madhara kwenye miili yenu?
Sasa unapigwa mgongoni, unapigwa huko miguuni, unapigwa magotini, si ukilema unatafutwa. Huo ni ukilema. Sio kama ukipigwa hapa mgongoni kwenye uti wa mgongo, ukipigwa kwenye magoti, ukifika hapa kwenye nani, ni ukilema huo hapo unatafutwa. Si tunawaomba wapunguze moto. Watatudondosha wote, alafu si ndo nguvu ya jamii. Wakitudondosha tunabaki na nani?
Tusikitisha sana, maana staili alotuletea yenyewe ni staili ya zamani. Maana mnyama ana thamani kuliko binadamu. Asi umeshawabonya watu, hata kitu yoyote mmewasaminisha, mnakuja kuwaletea tu mawenge asi. Yani ingetakuwa kabisa, yani ingekuwa maskari yenyewe itakuwa tuwachie tu wanigani kabisa, maana nyama tuletea staili fezea, ni fezea, ni fezea.
Masaa 48 yamepita hajapelekwa mahakamani, tunaambiwa amekamatwa.
Tupewe.
Mna lipi la kusema?
Tupewe.
Yani mwana ndio bila kusema, yani muonao
Tupewe tupewe au maskari. Kwa sababu gani? Umeshamsachi mtu ana kitu, basi mlabue, mpeleke hata kwenye kituo cha polisi mahali kiliwekwa hivyo. Kwa nini wamesema kituo cha polisi? Kwa nini? Kwa sababu kimewekwa kituo cha polisi. Eti mzee, kwa nini kimewekwa kituo cha polisi? Sikupelekwa mtu mwenye shida. Hasa kwa nini unachukua sheria mkononi na kumuua mtu? Wewe ni Mungu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa.
Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.